Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Ninakusalimu katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Hebu nikuulize swali. Je, umewahi omba chakula? Yaani umehisi njaa na umeenda kwa mtu fulani na kumwambia akupe chakula. Wakati mwingine linakuwa ni jambo la aibu kwenda kuomba chakula, na hasa ukimuomba mtu ambaye huna uhusiano mwema naye. Bwana Yesu alipokuwa akiwafundisha wanafunzi wake kusali, aliwaambia wawe wakimuomba Mungu awape riziki zao. Hebu tusome Mathayo 6 kifungu cha 11. Utupe leo riziki yetu. Huyu ni mtoto wa Mungu, na anapomuomba Mungu anamuita Baba na anamwambia ampe riziki yake. Na tena anamuomba Baba ambaye anampenda, Baba ambaye ni furaha yake kumpa mtoto wake riziki yake. Hebu tusome Zaburi 37 kifungu cha 4. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Unaposali ni vyema kuwa ukikumbuka ya kwamba Baba yako anajua haja za moyo wako na ni furaha yake kukupa haja zako. Na huyu ni Baba ambaye hataki ujisubue. Hebu sikiliza vile neno lake linavyosema katika Wafilipi 4 kifungu cha 6. Msijisubue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Yaani Mungu Baba hataki ujisubue, hataki ujisubue kwa neno lolote. Anataka ukiwa na haja umjulishe, uende kwake kwa njia ya maombi, usali na umwambie kile unachohitaji. Ni furaha yake kukupa haja za moyo wako. Hebu tusome Mathayo 6 kifungu cha 24 hadi cha 33. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala mili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisubua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Wewe mtoto wa Mungu hutumikii mabwana wawili, hutumikii mali yakawa ni bwana yako Na Mungu kwa upande mwingine naye akawa eti ni Bwana yako. Unamtumikia Bwana mmoja, unamtumikia Bwana Mungu. Na Bwana Yesu anakuambia ya kwamba unapomtumikia Bwana Mungu usijisubue, usijisubue kwa lolote. Chochote ambacho unahitaji muambie Bwana. Mimi huwa napenda sana kuwatazama ndege. Kuna ndege wengine ambao ninawatazama na ninashangaa sana ninapowaona na kuona vile walivyo wazuri, vile walivyo wakupendeza. Nasema ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Na tena huwa napenda sana kuyatazama maua. Maua huwa yanapendeza macho sana. Mengine huwa tunayapanda katika boma zetu na mengine tunayaweka ndani ya nyumba zetu. Maua yanapendeza. Na neno la Mungu linatuambia ya kwamba Sulemani katika fahari yake yote hakuwa kama maua, hakupendeza kama maua. Na neno linasema ya kwamba Mungu ndiye anayeyavika majani ya kondeni, ndiye anayeyavika maua. Na wewe ukilinganishwa na maua, wewe ni wa thamani kubwa zaidi. Na kwa sababu wewe ni wa thamani kubwa zaidi, Mungu atakuvika hata zaidi. Ukilinganishwa na ndege wa angani, wewe ni wa thamani hata zaidi. Na ikiwa Mungu Baba anawalisha ndege wa angani ambao hawapandi wala hawavuni, wewe mtoto wake atakushughulikia hata zaidi. Kwa hivyo, badala ya kusumbuka, omba Mungu, kuwa mtu wa kusali. Muombe Mungu na atakupa haja zako. Na hutamuomba Bwana Mungu aseme ya kwamba hatakupa kitu fulani kwa sababu hana. Mungu wetu ni tajiri. Sikiliza vile neno lake linasema katika Zaburi 24 kifungu cha kwanza. Nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Mungu wetu ni tajiri, vitu vyote ni vyake, dunia nzima, fedha na dhahabu, vitu vyote ni vyake, ni yeye aliyeviumba. Ana uwezo wa kukupa chochote. Na diposa Bwana Yesu alipokuwa akiongea na wanafunzi wake, aliwaambia hivi katika Yohana 14 kifungu cha 13 na cha 14. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Wewe mtoto wa Mungu, ukimuomba Mungu Baba kitu chochote, ana uwezo wa kukupa. Lakini ni vyema kuwa ukikumbuka ya kwamba kabla tufike hapa na kumwambia Bwana atupe leo riziki yetu, kuna mambo ambayo tumemwambia kwanza. Kuna mambo ambayo tumemwambia kabla ya kumwambia atupe riziki yetu. Hebu tusome Mathayo 6 kuanzia kifungu cha 9 hadi cha 11. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Yaani, kabla umwambie Bwana akupe riziki yako, kwanza unatambua ya kwamba yeye ni baba yako na wewe ni mtoto wake, na unayaelekeza maombi yako kwa Mungu Baba, ukimuita Baba, ukimuita baba yako, baba yangu. Na tena unaendelea na unampa heshima anayostahili. Unasema jina lake litukuzwe. Na humalizii hapo. Unaendelea na kusema ufalme wake uje. Unatambua ya kwamba ijapokuwa uko hapa duniani, wenyeji wako uko juu mbinguni. Wewe ni balozi wa ufalme wa mbinguni humu duniani. Na unaendelea na kusema mapenzi ya Mungu Baba yatimizwe.
Yaani unatambua ya kwamba mapenzi ya Mungu Baba juu ya maisha yako ni bora kuliko mapenzi yako mwenyewe. Ukishaomba hayo yote, ndio sasa unakuja na kumuomba na kumwambia akupe riziki yako. Kwa hivyo, wakati Mungu Baba anapokupa riziki yako, ataendelea kuwa Baba katika maisha yako na ataendelea kutukuzwa na jina lake kuinuliwa. Na anapokupa haja yako, anayafanya mapenzi yake. Unapomuomba Mungu Baba akupe kitu fulani, kubali mapenzi yake. Na unapokubali mapenzi yake huku ukijua ya kwamba wewe ni mtoto na yeye ni baba yako, utakubali ya kwamba aweza kukujibu na kukuambia la. Akiona kitu fulani hakikufai, atakuambia la, na akikuambia la, wewe kubali na ulitukuze jina lake. Na tena anaweza kuona ya kwamba kitu hicho atakupa, lakini itakubidi ugoje wakati fulani. Akikuambia goja, kubali na ulitukuze jina lake. Na tena unaweza kumuomba akupe kitu fulani, akuambie ndio na akupe papo hapo. Pokea kitu hicho kwa shukrani na ulisifu jina lake. Mungu ambaye anatuambia tumuombe na atatupa riziki yetu, ni yeye yule yule ambaye amesema mambo mengine mengi katika neno lake. Na kwa hivyo tunapomuomba atupe riziki yetu, maombi yetu lazima yakubaliane na neno lake lililoko katika Biblia nzima. Neno linasema tufanye kazi na Mungu Baba ataibariki kazi ya mikono yetu. Hebu na tuwe watu wenye bidii, tufanye kazi. Na tena neno linasema ya kwamba tutateswa tunapomtumikia. Unapoteswa ukimtumikia Bwana Yesu, hutasema ya kwamba Mungu amekataa kukupa haja yako. Na tena neno linasema ya kwamba tutajaribiwa. Na kwa hivyo unapojaribiwa, usije ukamlaumu Bwana na kusema ya kwamba amekataa kukupa haja ya moyo wako. Unapopitia katika mambo magumu, kaa ukijua ya kwamba Mungu Baba ni mwenye mamlaka na ndiye anayetawala. Anaketi katika kiti chake cha enzi. Hata kama mambo hayaendi kulingana na mapenzi yako, Mungu anakuwaza mema. Mwishowe utakuja kutambua ya kwamba hata hayo mambo ambayo hukuyapenda yalipokuwa yakitendeka, yalisaidiana ili yakuletee mambo mema. Unaposali, muombe Mungu akupe riziki yako. Kunayo hadithi ya baba na watoto wake wawili. Siku moja baba alinunua asali, na ilikuwa ni asali nyingi. Mtoto wake mmoja alipoona ya kwamba baba amenunua asali, alikwenda kwake na kumuomba ampe asali. Baba huku akiwa anafurahi, anatabasamu, akampa mtoto wake asali na mtoto akafurahia sana. Baba alikuwa na mtoto mwingine, naye mtoto huyo mwingine alipokuwa akitembea tembea, alipitia mahali ambapo palikuwa na maua, na alipotazama akamuona nyuki. Na kwa sababu alikuwa ameambiwa ya kwamba nyuki ndiye anayetengeneza asali, akajiogelesha yeye mwenyewe akasema, huyu nyuki ambaye yuko kwa maua haya, huyu nyuki si ni yeye anatengeneza asali? Na kama ni yeye anatengeneza asali, si yeye lazima awe mtamu hata zaidi kuliko asali? Mtoto kusema hivyo, akamshika nyuki na kumuweka ndani ya kinywa chake, huku akiwa anagojea kwa hamu kuoja utamu ulio zaidi ya utamu wa asali. Akapigwa na butwa, akahisi uchungu mbaya sana. Badala ya nyuki kumuojesha utamu, alimuuma ulimi. Ulimi ukaviba, ukajaa mdomo wake wote, akawa hata hawezi kuongea.
Baada ya kuyapitia hayo yote, alisema, "Nilifikiri nyuki ni mtamu kuliko asali, kumbe aliniuma." Badala ya mtoto kumwomba baba yake ampe asali, yeye aliona ni kana kwamba alikuwa na uwezo wa kujipa kitu kitamu kuliko asali. Akamla nyuki, naye nyuki akampa mateso. Usijiletee mateso. Muombe Mungu Baba yetu na atakupa riziki yako. Na hadi tutakapokutana tena, shalom.